Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo na kikao na wanaume wenzangu. Kuna wakati mtu yatoa talaka kwa kukurupuka, kisha baadaye yajuta, hana cha kufanya, anaanza kuikataa talaka aliyoitoa. Hapana, mimi sikutoa talaka. Au pengine ulishatoa talaka tatu, baadaye unaanza kuzikataa, unasema hapana, nayokumbuka ni talaka moja tu, hiyo ndo nakumbuka nilitoa, sijatoa talaka zaidi ya moja. Na hii inaonyesha kuna vitu bado hatujavifahamu. Kitu cha kwanza nataka ufahamu, talaka inazo sababu za kutolewa, ila hata ikatolewa bila sababu ya msingi itafanya kazi kama talaka. Ama kitu cha pili nataka ufahamu, talaka si lazima iwe maandishi, bali hata maneno kutamka, hii inatosha kabisa kuwa talaka. Kama vile kuoa, umekubali kumuoa fulani binti fulani, ndiyo nimekubali, ndoa ishapita. Ile mambo ya certificate ile ni ushahidi tu, lakini ndoa ishapita. Na vile vile kuacha, ukimtamkia mkeo nimekuacha au nimekupa talaka, neno lote litakaloishiria kuachana, basi fahamu ni talaka ishatoka. Ama kitu cha tatu, ikatokea umemtamkia mkeo talaka mbili, nimekuacha talaka mbili au nimekuacha talaka tatu, au umeandika nimekuacha talaka mbili au talaka tatu, je, inahesabika kuwa talaka moja au kweli zinahesabika talaka tatu? Fahamu hizo ni tatu. Na kisha jambo lingine, jua wakati sahihi wa kumrudia mkeo. Allah subhanahu wa ta'ala amekupa silaha tatu. Hizi talaka tatu kwako ni silaha, usizirushe zote tatu kwa mpigo. La, imetokea mke amekukosea, amekuudhi jambo zito sana, usizitoe zote tatu wala mbili, toa moja. Na kisha Allah subhanahu wa ta'ala ametaka mke akaeda kwanza, na wala haiwi baada ya kutoa talaka ndo basi mshaachana kabisa. Ametaka mke akaeda tahara tatu au hedhi tatu, ambao ni miezi mitatu. Kwa hiyo ukihitaji kumrudia mkeo ni wakati ule yupo eda. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ya ayuha nabii idha talaqtumun nisa, khitabu hii tuambiwa sisi, idha talaqtumun nisa, mkihitaji kuwapatia talaka wanawake, fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda, wa ahsul idda mahallu shahidi. Unatakana uhesabu eda, wewe unajua nilimpatia talaka yake lini, unajua sasa bado yupo wakati wake wa eda au eda yake inamalizika. Unatakana uhesabu, kwa sababu lau atamaliza eda yake hauna nafasi ya kumrudia hata ukiwa uliacha talaka moja. Sasa kuna watu mwacha mkeo pengine talaka moja, akaenda nyumbani mke akakaa pengine mwaka miaka miwili, baadaye ndo anakuja tena, mimi niliacha talaka moja tu. Ndio uliacha talaka moja, ila muda wa kumrudia ulishaisha. Kama unataka kumrudia ni wakati ule yupo eda. Allah subhanahu wa ta'ala amempatia miezi mitatu. Kama ni hasira miezi mitatu bado hasira zako hazijaisha. Kama ni kumsamehe basi ni ndani ya hiyo muda yeye yupo eda. Akishamaliza eda yake, huyo si mkeo. Haijalishi ulitoa talaka moja au talaka mbili au talaka tatu.